Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, ikiwa tumerudi tena katika vikao vyetu vya kila siku, na leo ikiwa ni kikao chetu cha tisa katika vikao ambavyo kwamba vinaendelea vya faida tele katika maisha ya mwanadamu na Muislamu kwa jumla. Leo bimaunati llahi subhanahu, kwa msaada wake Allah subhanahu, tulikuwa katika mnyororo wa chuma, silsilatul hadid, mnyororo wa chuma wa ni kina nane ambao wanafaa au wanastahiki au wanasaidika kwa upesi wakati wamesibiwa na majanga ya mashaitani wa kijini au majanga ya kiuchawi na hasad na ain kupitia Quran Al-Karim. Tukaweza kuyachambua hayo kadri alivyotuwezesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka natumai kwa kila anayefuatilia vikao hivyo, bila shaka ameweza kufaidika na atafaidika, kwa sababu ni vikao ambavyo vinatuhimiza juu ya kushikamana na aqidatu as-salima an-naqiya as-safia. Ni vikao ambavyo vinatuhimiza kushikamana na tauhid au imani safi, aqida iliyosalimika tena iliyosafishika kutokamana na matatizo ya khurafat na bid'a na shirk. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, unayemfuatilia ndugu yako Abu Hasanat, tabibu wa kimataifa wa tiba za Qur'ani na Sunna ala dhawi lkitabi wa Sunna. Tena tiba yetu ni tiba ambayo tumefungamanisha na mwangaza wa Qur'ani na Sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Leo tupate kikao chetu hiki cha tisa, tukianza silsila ya kuzungumzia anwaul jinni, sampuli za majini. Kwa nini tuwazungumzie hawa jamaa? Kwa sababu jamii yetu ya Kiafrika, tena Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhim ad-dalala. Na tumetumiliza katika kila umma, katika kila watu mjumbe ambaye mjumbe huyu risala yake tuliyompa, barua yake tuliyompa wafikishie watu hao, heading yake anibudu llaha wajtanibu taghut, ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mujiepushe na taghut, shaitan. Faminhum man hada Allah, wapo ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kuwaongoa kuwaongoza juu ya da'wa hiyo. Wa minhum man haqqat alayhim ad-dalala, na wapo ambao kwamba neno la upotofu liliwaangukia ikawa kuongoka ni muhali. Kwa hiyo hii ni da'wa ya at-tauhid wal imanu salim, na imani iliyosalimika juu ya mambo ya ushirikina, imani iliyosalimika juu ya mambo ya bid'a, imani iliyosalimika juu ya mambo ya khurafat na shubhat. Ikiwa Muislamu ameenda kusibiwa na matatizo ya kiuchawi au mashaitani wa kijini au hasad au ain, basi afahamu ya kwamba ndugu zake wa Kauthar Ruqya Center wapo na wengi wamesaidika na kuweza kuzilinda imani zao juu ya mtego wa shirki, ambapo ni bidhaa kubwa ya maana kwa Iblis al-Lain. Tukasema kikao chetu hiki cha leo ambacho nataka kuchukua dakika 25 katika kikao hiki cha sampuli za majini, tukitumia kitabu ama tukikisoma kitabu cha Sheikh Usama Muhammad Al-Awadh, Al-Minhaj Al-Qur'ani li'ilaj as-sihr wal-mas ash-shaytani. Kitabu hiki tukiwa katika ukurasa wa 63, topic ikiwa ni sampuli za majini. Jini wa kwanza ambaye kwamba ametajwa hapa ni aljinnu al-ashiq, jini wa mapenzi, jini mahaba. Kwa nini akatangulizwa jini huyu? Likhuturatihi, kwa sababu ya madhara yake na hatari zake na matatizo yake. Jini mahaba au jini wa mapenzi ni jini ambaye kwamba amekwenda kuwasumbua watu wengi sana. Ni jini ambaye kwamba amekwenda kuwatatiza na kuwachanganya watu wengi sana katika jamii. Ndiposa mwandishi wa kitabu hiki akamtaja jini nambari moja katika orodha za wale majini ambao tutawazungumzia na madhara yao na mitihani yao na hasadi zao dhidi ya wanadamu. Acha wale baadhi ya watu ambao wanategemewa katika umma na jamii kwamba ni masheikh, lakini bimaana alkalima wao ni washirikina, bali si masheikh. Wakadai uwepo wa pete za bahati, wakadai uwepo wa pete za mvuto, na wakazipigia debe kweli kweli, kana kwamba ni la ilaha illallah, kinyume na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo tunakwenda kumgusia jini al-ashiq. Anasema mwandishi wa kitabu hiki Usama Muhammad Al-Awadh rahimahullah au hafidhahullah, wa nuridu, na tunakusudia hapa, tunataka kutaja hapa, bianwai ljinni huna, tunataka kutaja hapa ile sampuli ya majini, ay nauuhu min haythu talabbusihi bil insan, sampuli yake kwa namna ambayo anamvaa na kumwingia mwanadamu, au min haythu al-awsaf, au kwa namna ya sifa zile ambazo kwamba atakuwa nazo katika mwili wa mwanadamu. Ambazo kwamba qad tantabiqu alayhi wa ala ghairi, sifa ambazo zinaweza fungamana na jini huyu ashiq au jini wa mapenzi na hata jini mwinginewe.
Kisha nasema waljinnu lashiq, na ama huyu jini mahaba au jini wa mapenzi, min akhtari anwai ljinni, ni miongoni mwa wale majini hatari kabisa, wa ashrasihim wa ashaddihim, na mkali wao kisha na shupavu. Tamassukan biljasad, tena ni mgumu anapouganda mwili, bimaana anapomvaa mtu na kumwingia, huwa kunakuwa na ugumu wa yeye kutoka katika mwili huo. Wa hadha aljinnu lahu asbabun, na jini huyu ana sababu lidukhuli ljasad au albadan minha, anazo sababu ambazo umpelekea jini huyu kumuingia mtu. Jini la ashiq, kwanza tumefahamishwa kwamba ni jini hatari hatari sana. Wa ashaddihim, na vile vile tumefahamishwa kwamba ni jini katika wale majini strong, wenye nguvu na ushupavu na ugumu wanapokuwa wamemsibu mtu. Na vile vile tukafahamishwa kwamba jini huyu lahu asbabun, huwa anazo sababu zilizompelekea yeye kumsibu mtu. Sababu ya kwanza, ewe mtazamaji, sikilize vizuri. Sababu ya kwanza, kashfu la aura. Kashfu la aura bimaana mtu kukaa uchi, mtu kaa uchi, iwe mwanamume au mwanamke, ikawa mtu maumbile yake ya siri yanaonekaniwa, ima kwa kuvua nguo au kwa kuvaa nguo ambazo zinaonyesha ndani au kuvaa nguo ambazo zinafatafata mwili wake mpaka kuonekana nafsi yake. Yote inaingia kwenye maana ya kashfu la aura. Fil bait, tena jambo hili acha barabarani, nyumbani, ndani ya nyumba yako, ikawa tabia za kulala uchi watu, tabia za kuvaa nguo transparent ndani ya nyumba, Ukajiona kwamba niko kwangu hapa. Na hatusemi hivi ikafikia pahali watu wakapanda kwenye vitanda vyao na kanzu au na majoho, wengine na majalibabu yao. Hapana. Tabia ya watu kukaa uchi ndani ya manyumba waka peke yao, kama ni mtu na mumewe ndani ya chumba, la basi, hiyo ni sawa. Lakini ikiwa mume hayuko au mke hayuko, unavua nguo na kujiangalia tupu, kwa nini? Kwa hiyo kashfu la aura, kuweka uchi au tupu nje. Fil baiti duna dhikrullah, tena nyumbani pasi na kumtaja Allah, bimaana pasi na kusema bismillah. Wadhalika fil ahwali atiya, na jambo hili la kukaa uchi ni kwa sampuli zinazokuja tunazitaja. Number one, an tukhafifa almar'atu thiyabaha, ni mwanamke kuvaa nguo zake nyepesi. Wataqif amama almir'at, kisha asimame mbele ya kioo. Vioo vile vikubwa wenyewe wanaweka kwenye kuta zao au kwenye dressing table zao. Ha? Zama hizi za miujiza, mpaka vitanda navyo pale mbele panakuwa na kioo kikubwa, sijui wanataka kuona nini wakati wa shughuli zao. Pata kitanda kina kioo pale mbele kikubwa cha love, alafu kuna jitaa huku na jitaa huku. Na mwanamke akawa anajimadaha pale kwenye kioo kile, au na mwanamume naye akawa anajimadahi pale kwenye kioo kile, pasi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala au dua ya kujitazama kwenye kioo. Fil hijr fil hujra wa tasiru dhahaban wa iyaba, ikawa anatembea kwenda na kurudia akijitazama figa yake, akitazama miraba yake minne ya kifua, Akijibosisha kwa misuli yake pale na mijazo aliyojaza pale kwenye kioo, tena akiwa amevaa nguo kivesti chake cha kushika huku, anachezesha kifua chake pale, kijana anajiona huyu anatosha. Kumbe pale nyumbani kuna awamirul bait, kuna wale majini wa nyumbani wale wanatazama, inakuwaje hali kama hii? Mustaridatan libadaniha wa mafatinaha, ikawa anajimadahi anashangaa shangaa kwa mwili wake na maele mafitina fitina yake yale, akiangalia mgongo wake kwenye kioo pale, akiangalia kiuno chake pale, akiangalia kifua chake kimejaa ziwa kisawasawa. Sheitani wakijatazama hali hii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mujabatan binafsiha, ikawa mwanamke huyu au kijana huyu au mwanamume huyu ameshangazwa na maumbile yake na nafsi yake. Waqad yakunu hunaka min aljinni al-amir, na wakati huu anafanya vituko hivi mtu, kumbe pambizoni kando yake pale kuna jini amir, yule wa nyumbani, au tariq, au kuna jini mpita njia. Kawaida yeye anapita, lakini akishaona kata ni kwa dirisha pia anapiga chabo na anatazama kidogo, shangaa mtoto wa kike amejibaki kitandani pale anagaagaa akijitazama kwenye kioo uchi uchi pale, jamaa anaona hapa siwezi enda mbali, jini anapita ndani. Au tariq man yaraha fayajab biha wa yataashaqaha, naye jini huyu anapatwa na mshangao, kisha anapatwa na mapenzi, anampenda. Akishampenda habari hapa inakuwa nyingine, ndio nasikia binti ndani ya nyumba huko kabwabwa, kumbe kuna jini kamvaa. Baada ya kuwa na mtoto wa kike miaka 18, 20, 22, tunajua sisi mabinti walioiva wako vizuri yani. Jini na yeye pia anashindwa, fayatalabas biha, anampiga pusha, anamvaa binti, anapagawa na anapagawa binti, piga ukelele. Hali kama hizi hutokea kwa baadhi ya family na kwa baadhi ya jamaa. Jambo la pili au sababu ya nyingine, naumu rajul au almar'atu khasatan fi ayami saifi bi thiyabin khafifa, mwanamume au mwanamke kulala hususan nyakati za joto kwa mavazi mepesi. Wa abdanun ariya, kisha wakalala uchi. Wa bighairi dhikri llahi qabla an-nawm, kisha jambo lingine, pamoja kwamba amelala nguo hizo, asimtaje Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kulala, bimaana asome dua za wakati wa kulala. Hii ni moja ya asbab za mtu kusibiwa na jini la ashiq. Jambo la tatu, sababu ya tatu, dukhulu lkhalai lghasli, kuingia chooni kwa ajili ya kuoga, wal istihmami, au kwa ajili ya kukidhi haja, duna dhikrullahi ta'ala qabla dukhul, pasi na kumtaja Allah mtukufu kabla ya kuingia ndani ya choo. Inatakiwa Muislamu anapoingia chooni amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith, kwa jina la Allah mimi naanza kuingia chooni, najilinda kwako Allah kutokamana na mashaitani walioko ndani ya choo hiki wachafu wa kiume na mashaitani walioko ndani ya choo hiki wachafu wa kike. Kisha Muislamu anatanguliza mguu wake wa kushoto kuingia chooni. Akishamaliza haja zake, na asichukue muda mrefu huko, achukue muda mutawasita, wakati na kati, kadri ya haja yake. Sio ukae chooni upige mahesabu yako, pesa ulizopoteza na ulizopata, faida zilizoingia zilizotoka. Ikawa chooni ndio sehemu kama ya ofisi yako, unakaa huko unapiga mawazo yako yote huko. La, unaingia pale kwa dharura na kwa haja iliyokusibu, na unaikidhi kwa njia ya dakika kidogo mbili tatu nne, unamalizana hali hiyo, unatoka nje. Ndio ukishatoka, ghufranak Allah, msamaha ni wako wewe, nataka msamaha wako.
Sababu ya tano au ya nne, jimau rajul, mwanamume kumuingilia, kuundama, mwanamume kuundama au kumwingilia ahlahu, mke wake, duna dhikrullahi taala, pasi na utaji wa Allah subhanahu wa taala, qabla aljimaa, hiyo ikapatikaniwa kabla ya tendo la ndoa au kabla ya jimaa. Labda nikumbushe dua hii ambayo Muislamu anatakiwa kuisoma wakati ambapo anataka kumwendea ahali yake au mkewe, kwa lugha nyepesi, sababu dua hii mara nyingi huwa inasaulika, hii si mchezo, wakati ule hii dua inasaulika hii. Sasa tuikumbushe hapa, kwa sababu ni dua ambayo kwamba inafanya kazi mno kwa siku. Ndani ya masaa 24 dua hii imesoma kweli kweli. Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan mimma razaqtana, kwa jina la Mwenyezi Mungu, e Mola wetu haki, jannibna shaitan, tuepushe sisi kutokamana na shaitani, wa jannibu shaitan, na umtoe mbali shaitani, mimma razaqtana, kutokamana na kile ambacho kwamba Allah utakuturuzuku katika kikao hiki na katika kitanda hiki na katika safari hii ya tendo hili. Dua hii Muislam anatakiwa kuisoma wakati wa pale mwanzo anaanza sasa ahwalu za mudaaba, zile first yale mambo ya kwanza kile, yani mudaaba, yani nukta ile ya kwanza kabisa ya romance pale, ndio dua hii anaisoma, kwa sababu romance zikizidi pale, joto likija mwilini sawa sawa, hii dua utaisahau, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa mwanzo kabisa unaanza na dua yako, unaingia kwenye step za kwanza zile za kunyosha nyosha misuli kule, tayari dua ushaisoma. Unataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akulinde wewe na mke wako na awalindie mtoto wenu ambaye kwamba labda mtaruzukiwa katika safari kama hiyo. Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitana mimma razaqtana. Kwa jina la Allah tunaanza. E Allah, Mola wetu haki, tuepushe kutokamana na shaitani, mimi na ahli yangu, na utuepushe na shaitani juu ya kile ambacho kwamba utaturuzuku ya Allah. Dua hii anatakiwa Muislamu awe ni mwenye kuisoma wakati anapokwenda kulitekeleza tendo la ndoa, na ili kuepuka matatizo ya jini la ashiq na kusibiwa na jini huyu, kwa sababu unapokwenda kwenye hali yako kama hii, wale jini la awamir wale wako pale wanaangalia lile game na lile mechi. Sasa itakapokuwa haujasoma dua, huenda jini huyu akakuvaa wewe, ukaenda kumwingilia mke wako, ukawa mnasaidiana, ama akamvaa mke wako ikawa unamwingilia yeye pamoja na yeye, yani jini pamoja na mke wako. Hii ambapo ni hatari mno, na kuzaliwa mtoto wa 2 in 1 sometimes inatokea kwa hali kama hizo. Sababu ya sita ya watu kusibiwa na mashaitani wa kijini hawa ashik au majini wa mapenzi, annaumu fi makani wahdahu munfarida, mtu kulala sehemu ya peke yake na sehemu ya peke yake, yani nyumba peke yako, chumba peke yako, na hususan kwa wale ndugu zetu ambao mara nyingi ni wasafiri. Mtu anasafiri mwaka mzima au miaka 2, ndio unapata ahali zao, bibi zao au wake zao, ndio wengi wanasibiwa na matatizo haya, kwa sababu mume hayuko. Mwingine kule kule amesafiri mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tayari piga simu nyumbani, mambo yamemwandama huko, matatizo huku na kule, kwa sababu anafanya kazi kutoka pale chumbani peke yake kulala, wama ila dhalika. Na wanaume nao pia matatizo kama haya yanawasibu, wanafika nyumbani huku mambo yameharibika, mashine zifanye kazi, lakini ndotoni alhamdulillah, hali kama hizo zinatokea. Tunamwomba Allah salama na tuhifadhi kutokamana na mashaitani kama hawa, na kwa sababu hizo ambazo tumezitaja, Mtume Ibn Taymiyyah anasema saru aljinni lilins Qad yakunu an shahawa wa hawa wa ishq. Sababu kuu za sheitani kumsibu mtu mara nyingi huwa zinatokamaniwa na shahawa, matamanio, hawa ni matamanio, wa ishqun, na mapenzi. Kwa hiyo kule kujiweka hivi hivi basi na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala unaweza kuwa kivizio cha mashaitani wa kijini na ukawa mwathiriwa wa jinul ashiqi. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na vituko vyao. Kwa hiyo ukiwa na alama kama hizo ukiwa na sababu kama hizi, huenda ukawa miongoni mwa wale ambao kwamba wamesibiwa na jinul ashiq, na tutakuja kuzitaja dalili za uwepo wake kwako mtazamaji. Ikiwa unazo dalili kama hizo, basi uende kujifahamu kwamba kuna matatizo ya mashaitani hao wamekupata, ujitafutie njia mapema ya kujinasua na kujitoa kwenye shida kama hizo. Kwa faida zaidi, subscribe channel hii ya Kauthar TV 24 hours, comment, toa like yako, gusa kengele yako kwenye subscribe ili upate update ya kila kinachojiri kila siku na kila wakati ndani ya masaa 24 kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa mahitajio ya visomo vya kisheria vya ruqya ya sheria utapata nambari ya simu kwenye runinga yako hapo au channel yako hii bora kabisa, Mtazamo wa Umma. Pata namba yetu ya simu hapo, wasiliana nasi nawe utasaidika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana, fuatilia chaneli hii kwa faida nyingi mbalimbali.